Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Lakini zinapotafsiriwa katika sehemu kuu mbili na sehemu nyingine ya tatu ni kwa ajili sasa ya utendaji wa kazi, maana dawa nyingi za kwetu ni dawa za kunywa, hatuna dawa za sindano, yani hiyo wanaita intravessels au intramuscles, hatuna, ila tu tulizonazo ni kwa ajili ya kunywa. Labda tu dawa nyingine au huduma nyingine ambazo tumekuwa tukizifanya aina nyingine mbili ni hii huduma ya tuina au mfumo huu wa tunaita cupping ambayo inaendana na hii Kiswahili wanaita hijama. Hiyo ni huduma pia ambayo tumekuwa tukiifanya ya kubandika bandika grass, kutafuta zile meridians au points juu ya mtu ambaye ameumwa kwa muda mrefu, hasa magonjwa ambayo wengi wamekuwa wakikata tamaa. Lakini vivyo hivyo tumekuwa tukitumia njia ya enema. Ninapozungumzia enema, najua baadhi ya wengi hawaelewi. Enema ni ile huduma ambayo tunakuandalia dawa maalum ambazo zitatumika kwa kupitia sehemu ya haja kubwa, ambayo ndiyo hiyo wengi hasa vijijini wamekuwa wakiitumia kwa watoto. Sisi pia tumekuwa tukizitumia hata kwa watu wazima, na tumekuwa na vifaa vizuri tu ambavyo tumekuwa tukiwasaidia wengi ambao wanahitaji huduma ya namna hiyo, au ikiwa ugonjwa wako unaambatana na huduma ya namna hiyo. Lakini vivyo hivyo dawa zilizo nyingi zimekuwa ni za kutumia kwa kunywa, ambazo ndizo nilizokuwa nikielezea zaidi kwamba zinatafsiriwa katika sehemu kuu mbili, kwamba unapozitumia, yani unapomeza, zinaenda kutafsiriwa katika utumbo, zinapotafsiriwa katika utumbo zinatafsiriwa katika bandama. Sasa transformation na transportation ya utumbo na bandama ndiyo inapeleka taarifa katika sehemu ya ini. Katika hilo eneo watu wa sayansi wanaita cytochrome. Cytochrome ambayo inahusiana na moja kwa moja na habari ya ini, ndipo inachakata vile viini dawa vinaanzwa kuingizwa katika mfumo wako wa mwili, na kama tatizo lako liko katika sehemu fulani, ndipo tunatumia sasa that five directions ili kuweza kulitarget moja kwa moja kuhakikisha kwamba basi tatizo linaweza likaisha. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, najua wazi wapo wengi ambao wanaweza wasielewe, kwa sababu pengine naweza nikawa nimetumia taaluma ya juu zaidi au nimetumia taaluma ya chini zaidi. Basi niweze tu kusema kwamba kwa wewe ambaye una matatizo yanakusumbua kwa muda mrefu na umetumia njia nyingi za matibabu lakini bado haujaweza kufanikiwa kupata uponyaji, basi usikate tamaa. Ikiwa unasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya magonjwa ya muda mrefu kama pumu, athma, usikate tamaa. Zaidi ya yote, kwa wewe ambaye pengine umeambiwa figo zako zimeferi au figo hazifanyi kazi na pengine bado haujaanza ile huduma ya dialysis, basi ningelikushauri ufike kwanza Fadhaget, tupatie siku 10 tu ili tuweze kurudisha figo zako. Nadhani utaweza kuona tofauti. Lakini vivyo hivyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la pressure, pressure yako imekuwa ni ya juu siku zote au imekuwa ni ya kushuka, basi jua kwamba tunavyo virutubisho tiba na tuna taaluma nzuri kubwa ambayo tunaweza tukakusaidia juu ya tatizo lako la pressure ili uweze kupona kabisa. Lakini vivyo hivyo kwa wale wenzetu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, aidha pengine unaishi na virusi vya homa ya ini, hiyo wanaita hepatitis B. Aidha unaishi na virusi vya Siriet ambavyo ndivyo vimekuwa vikisababisha kifafa, basi tumeweza kuandaa virutubisho maalum vyenye uwezo wa kuimarisha kinga kwa kiwango kikubwa ili kuweza kusaidia juu ya matatizo yanayofanana na hayo. Zaidi ya yote, ikiwa utakuwa na swali juu ya masuala haya, ikiwa kuna ugonjwa ambao umekutesa kwa muda mrefu, aidha ni habari ya afya ya uzazi, baba, nguvu zako za kiume zimekuwa zikipungua mara kwa mara, wakati fulani umetumia dawa nyingi tofauti tofauti, lakini bado haujaweza kurejesha mfumo wako wa nguvu za kiume kwa ulinganifu, basi unaweza ukatupigia katika namba hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ni namba zetu za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo ili uweze kupata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Lakini vivyo hivyo niweze kuzungumzia kwa upande wa kina mama. Wapo akina mama wengi ambao wameteseka juu ya habari ya maradhi ya maambukizo, yani infection, ikiwa ni pamoja na UTI, japo pia wakizihisi dalili za shida au dalili za hatari katika mifumo yao, kama tulivyoweza kuzungumzia, kujikuta mama anawashwa katika via vya uzazi kwa hali isiyo ya kawaida, kujikuta unatokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mtindi. Lakini vivyo hivyo uchafu huo unakuwa kama unatoa harufu au unakutengenezea unapomwagika sehemu ya nje panawasha, na unapojikuna Basi panatengeneza namna fulani hivi kama ya weusi. Tuliweza kufafanua kwamba inaweza katokea kwa sababu ya infection either iliyosababishwa na UTI, yani hizo urinary tract infection, ambayo yaweza kuwa ni infection za trichomoniasis au candidiasis au hizo E. coli ambazo zinasababisha matatizo ya UTI, au pengine ikawa kwamba ni fungus ambayo ndio hiyo wanaita psoriasis, ambayo inaweza ikawa imetengeneza athari hapo na ukajikuta kwamba unawashwa kwa hali isiyo ya kawaida. Lakini bahati mbaya tulipojaribu kufanya utafiti juu ya vyanzo na dalili za namna hiyo, wengi tulikuta kwamba sasa hawawezi kushika ujauzito kwa wakati, na ndiyo maana unakuta kwamba baadhi ya kina mama aweza kukaa na mume wake zaidi ya mwaka mzima au hata miaka 2, wengine hata miaka 3, wanajaribu kutafuta mtoto au ili mama aweze kushika ujauzito, lakini inakuwa ni kazi kubwa. Maana niliweza kueleza dalili za namna hiyo zinaweza kumsababishia mwanamke mirija yake ya uzazi ikatengeneza uvimbe uvimbe ambao unaenda kutengeneza zile njia za fallopian tubes zikawa nyembamba zaidi. Katika hayo maradhi watu wa sayansi wanaita salpingitis. Lakini vivyo hivyo inaweza ikamsababishia infection za katikati au katika kizazi chenyewe ikatengeneza vijipele vipele, ambao ndio hewa wengi anapoenda kupima anaambiwa kwamba ana PID, yani pelvic inflammatory diseases, ambayo mwisho wa siku wengi wa namna hiyo wamekuwa washiki ujauzito kwa wakati. Wengi wao hata la akishika ujauzito, ujauzito unatoka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.